Baada ya NTV kutangaza taarifa kuhusu mtoto wa miaka 6 aliyeumia jicho baada ya kulipukiwa na kifaa cha umeme akiwa shuleni kaunti ya Kwale, sasa shirika la umeme la mashinani REREC limesema kwamba litagharamia matibabu yake yote. Tayari Mohamed Kazungu amepelekwa katika hospitali ya Aga Khan Mombasa ambako amelazwa kwa ajili ya matibabu. Wazazi wake wanatumaini kuwa Mohamed ataweza kuendelea na ndoto yake hasa katika elimu, kwani daktari alikuwa amesema kuwa iwapo atafanyiwa upasuaji wa haraka huenda akapoteza uwezo wake wa kuona. Aidha, REREC wameondoa vifaa hivyo vya stima vilivyokuwa katika shule ya Mlola na kuahidi kuwa watahakikisha wanakamilisha mradi wa kuunganisha umeme eneo hilo katika kipindi cha miezi 2. Nyaya za stima zilikuwa zimening'inia vijijini huko. Wakazi wa Mlola Kwale wanaodai hali hiyo imekuwa hivyo kwa kipindi cha miaka 5 sasa, ilhali wangali kuunganishiwa na umeme.
Steps ya kurekebisha na kuhakikisha hii mradi sasa iweze kukua, iweze kuwekwa na watu waweze kupata stima. Kwa hivyo ita involve pia hizo cable zote na kila kitu itatengenezwa. Within 60 days tutakuwa tumeweza kumaliza hiyo project, and we've come to take steps towards ensuring that the child has gotten medical attention.